Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila mmoja ni mkosaji, lakini yule mbora katika wakosaji ni mwenye kuomba msamaha. Karibu katika ukumbi wa Kiislamu ukiletewa nami Abdurazak Ingutia, na kabla hatujaingia katika mawaidha, ningependa tuchukue fursa ya kuisikiza kaswida. Tauba imesisitizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema, enyi mlioamini tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala madhambi yenu yote, na pia akasema tubieni tauba yenye uhakika, na pia akasisitiza kwa kusema tauba imesisitizwa katika Qur'ani na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema, enyi mlioamini tubieni madhambi yenu yote, na pia akasema tubieni madhambi yenu ili mpate kufaulu, na pia akasisitiza kwa kusema tubieni dhambi zenu kwa tauba ambayo ni ya hakika. Hivi leo ningependa tuzungumzie mada ya tauba, na Sheikh ambaye atakuwa anatupa mawaidha leo hii ni Sheikh Ibrahim Mohammed kutoka Namanga Islamic Center. Makinika.
Bismillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah natazungumzia kidogo kukumbushana nafsi yangu nafsi zenu kuhusiana na tauba na masharti zake. Ataubatu, tauba maana yake ni rujuu ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kumregea makurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min maasiyatihi, kwa maasia yake. Ukiwa mkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya maasia, unarudi kwa taa yake Subhanahu wa Ta'ala, lianna Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-ma'budu haqqan, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yule ambaye ana haki ya kuabudiwa, na hakika ya ubudia ni tadhallul wal khudu', ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa khushu' na tadhallul lilma'budi mahabbatan wa ta'dhiman, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuadhimisha yeye. Ikipatikana hiyo, maana yake sasa ndio imepatikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhamisha kutufanya tukuje na tauba. Aya nyingi, sio aya moja, aya nyingi, lakini kichukua moja mbili. Qala subhana watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anaongea na waja wake anasema watubu ila Allah, mrudini tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jami'an, nyote, ayuha almu'minuna, enyi ambaye muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tuflihun, na huwa mtakuwa mtapata faida yote, mtapata hiyo. Waqala subhanahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, enyi muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imepatikana imani kamili. Tubu ila Allah, mrudini kwa Mwenyezi Mungu, mtubu kwake taubatan nasuha, tauba ambaye ni hakika, tauba ya khalis ambayo iko na masharti zake, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia. Sasa aya ambayo inazungumzia juu ya tauba ni nyingi tele, hatuwezi kumaliza kwa hii maqam ama kwa hii mahali. Inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda wale ambao wanakuja na tauba na wale ambao wanafanya tahara kwa kufanya ibada yake, kama ni sala, kama ni kufanya la kuoga, yote mahaba. Inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Alaya ambayo inazungumzia juu ya tauba ni nyingi tele. Ama hadithi tukirudi hapa, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni imamu taibin wa sayyidil mustaghfirin, wale ambao wanatubu yeye ndo imamu yao, na wale ambao wanaomba Mwenyezi Mungu istighfar yeye ndo saidi yao. Anasema kwa hadithi ambayo imepokelewa na Bukhari min hadithi Abi Hurairah radhiallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Abu Hurairah, nimesikia mtume akiwa anasema inni la astaghfirullah, mimi naomba istighfar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atubu ilaihi, na pia narudi kwake kumwomba msamaha, fil yawmi akthara min 70 mara, kwa siku zaidi ya mara 70. Mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesamea dhambi zake zote ile ambayo imepita, Liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Anarudi kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya mara 7, mara 70. Hadithi ambayo imepokewa na Bukhari. Hadithi nyingine pia hivyo hivyo tu Mtume anatuambia hivyo, hadithi ya Gharr ibn Yasir radhiallahu Yasar al-Muzani radhiallahu anhu qala, anasema huyo sahabi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nnas, enyi watu, tubu ila Allah, mrudini kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra, hakika mimi narudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa siku za mara 100. Ile hadithi ya kwanza imesema zaidi ya mara 70 na hii inasema mara 100. Rawahu Muslim. Hiyo yote sasa tunafaidika ya kuwa tauba maana yake ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila binadamu anakosea, vile Mtume anatuambia kullukum khataun, nyinyi wote mtakosea, lakini wale bora ni wale ambao wanarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tauba haina mida, mida yake ni kabla haujafariki, na itakuja inshallah. Natakuwa kila ukiingia dhambi tu urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni mchana kama ni usiku. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa usiku anafungua mkono yake, inna Allah Ta'ala yabsutu yadahu fil layl, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua mchana yadahu fil layl, usiku anafungua mkono yake, liyatuba musii'un nahar, ili asamehe wale ambao wamekosea mchana. Maana yake kukosea mchana Mwenyezi Mungu anakusamehe usiku. Wayabsutu yadahu bil layl bin nahari liyatuba musii'ul layli, na akifika usiku, akikosea usiku anasamea mchana. Mchana ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamea. Paka lini? Hata tatlu ash-shamsu min maghribiha, paka jua itokee upande ambaye inaingia ya magharibi, ikizama jua inatokea upande hiyo paka hiyo mida. Maanake Mwenyezi Mungu anasamea waja wake kila usiku. Anasema nani ataomba mimi mustaghfar nimsamehe, nani naomba mimi toba nimsamehe. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, na sisi tunakosea usiku na mchana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusamea. Sasa ni mzuri kila Muislamu ambaye ameamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiingia dhambi tu arudi kwa nafsi yake. Alhamdulillah, tumewekea mida mingi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mida ya sala mtu akitawadha dhambi zake mashallah anasamehewa, akisali hivyo hivyo, akifunga hivyo hivyo, zote nitakuwa mtu Muislamu afanye hivyo, ndio aombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Mtume alayhi salatu wasalam, kama vile tumepitia kwa hiyo hadithi nyingine, hadithi Ibn Umar anasema in kunna lanaud, tulikuwa tunahesabia li Rasulillahi, Mtume tunamhesabia fil majlis alwahid, kwa majlis ambayo tumekaa miata mara, akiwa anasema nini? Rabbi ghfir li, Mwenyezi Mungu unisamee, naomba istighfar yako, watub alayya, naomba ukubali toba yangu, innaka anta tawwabur rahim. Mara ngapi? Mara 100. Ndio tunahesabia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Na hiyo hadithi imekuja kwa Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah, wa Sheikh Al-Albani pia akasema hiyo hadithi ni sahih. Tauba wajiba. Sasa maana yake tauba, kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni wajib. Kama unakosea kwa kurudi kwake pia ni wajib, na ikubaliwi Muislamu ama binadamu kusema nitatubu kesho, nitatubu mwezi ujao. La, huwezi ukajua, huwezi ukajua. Na Mwenyezi Mungu amekuamrisha na mtume wake amekuamrisha, lazima unafaa kuja naye haraka uwezekanavyo, ili uweze ukajua kama utafika hiyo siku, kama utafika hiyo mwezi. Tauba ambayo tumezungumzia ambayo inaitwa tauba nasuha ni ambayo ile ambayo inapatikana masharti. Sharti ya tauba nikiharakisha itakuwa ni sharti ngapi? Sharti kama 5 ndio natakuwa binadamu akuja naye. Ya kwanza, sharti ya kwanza, an yakhli'a anil ma'siyati fawran li'annaha la taubata ma'a al-israri. Mtu kama ako kwa dhambi aweze akasema astaghfirullah, Mwenyezi Mungu nisamehe. La, ya kwanza unajiondoa kwa hiyo dhambi. Kama ni dhambi yoyote wewe unajua, kama ni kunywa pombe unaachana na hiyo, kama ni kufanya uzinifu unaachana. Baada ya kutoka ndio naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye nini? Akusamehe. Lianna takhliya qabla tahliya, wanasema Waarabu. Kwa kabla labda glass iko na maziwa, unataka kuweka kitu, lazima utoe hiyo maziwa uoshe ndio uweke kitu ambayo unataka. Uweze ukashikanisha ama uweke pamoja. Ya kwanza ni kutoka kwa hiyo dhambi. Ya pili, an yakuna nadiman, huyo binadamu, huyo mja lazima kuwa anahuzunika, aone nadim, ana Kusudia kwa nafsi yake ya kuwa amekosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amma salafa ala ma salafa min dhanbihi, dhambi zake ambaye amefanya lazima aone ya kuwa amekosea, ajikamue aseme amekosea, mara nyingine siwezi nikarudia. Ya tatu, an ya'zima ala alla yauda fi almustaqbali ila alma'siyah. Sharti ya tatu, uchukue azima ya kuwa uweze ukarudi kwa hiyo dhambi hiyo ambayo imetoka. Mara nyingine chukua azima ya kuwa uweze ukarudia, na hiyo ni thamra ya nini? Ya tauba, na dalili ya sidqi sahibiha. Huyu mtu tauba yake ni sahih, anaonekana inaonyesha na nini? Na hiyo ya kuwa anakuwa anachukua azima aweze karudia. Sharti ya nne, kama hiyo maasi itakuwa ni kati yako na binadamu, kama itakuwa ni kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hiyo tatu. Kama lakini itakuwa kati yako na binadamu, inaongozewa ya nne, naye ni an yabraa min haqqi sahibiha. Kama ni haki ya mtu amechukua ni mali yake, anafaa kumrudishia. Kama umechukua haki ya mtu, umechukua pesa yake, umechukua mali yake, ukiwa unajua lazima urudishie. Hiyo ndio tauba sharti yake. Na kama labda umesengenya ama umemtukana, umesema kwa jina mbaya, unaomba akusamehe na unataja uzuri wake, unaomba, unaambia akhi, ndugu yangu, nimeongea juu yako hiyo, naomba unisamehe. Hiyo ni sharti kati yako na binadamu. Hiyo ni sharti ya nne. Sharti ya tano, alla takuna ba'da al-intiha waqti qabul tauba. Hiyo sharti ni sharti hatari. Tauba ambayo unaifanya uko na mida yako. Wewe umekuja umeletwa hapa duniani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ufanye nini? Ufanye ibada yako. Na hiyo ibada kama unafanya wakati uko uhai kabisa kabla mauti ija kuja wewe. Sasa tauba ya sharti ya tauba ya tano isikuwe mida ambayo imeisha tauba. Tauba kuna mara itakuja mida yake inafungwa. Fa in kanat ba'da intihai waqti alqabul lam tuqbal. Kama mtu anakuja na tauba mida ambayo imefika, mida yake imeshakatika, hawezi kubalika. Wa intihai waqti alqabul, na wakati tauba mida yake inakatika inagawanyika mara mbili. Mara moja ni kwa kila mtu, binadamu wote kwa jumla, naye ni mida ambaye jua inachomoka upande wa magharibi. Kuna siku jua itakuja kutoka upande wa magharibi, hiyo siku ikifika sasa maana yake tauba hamna. Fa idha tala'at ash-shamsu min maghribiha lam tanfa' tauba, hawezi kufaa tauba. Na dalili yake ni hadithi Abu Hurairah radhiallahu anhu, anasema na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqumu saa, aweza akasimama siku ya kiyama, hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, paka tauba itakuja isikike nini min maghribiha, kwa yani paka jua tauba awezi akasimamishwa. Ama la taqumu saa, kiyama siku yake awezi akasimamishwa, hata tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, paka jua ichomoke upande ya maghrib ama upande ya maghribi, min maghribiha. Fa idha ra'aha an-nas amana 'alayha, watu sasa wakiona ndo wanaamini, wanasema tumeamini. Hadithi nyingine ya Abu Huraira tu, hiyo hadithi na Bukhari na hadithi ya Muslim, anasema na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo na Abu Huraira radhiallahu anhu ambayo iko kwa Muslim, anasema man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, yule ambaye anakuja na tauba kabla jua ijachomoka upande ya magharibi, kabla jua ijachomoka kwa upande hii ijatoka, taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali tauba yake. Taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu anakubali tauba yake. Maana yake kabla jua ijachomoka upande hii, bado inachomoka tu upande ya mashariki, dua yako na tauba yako inakubalika. Lakini mara moja ikitoka upande hiyo inakuwa inasimama. Hiyo ni am kwa kila mtu, wale wako hai wakaona tu jua imechomoka upande hiyo, tauba mida yake imekatika. Na mara ya pili, mida ya pili ambayo tauba itakatika ni kwa kila mtu, kila nafsi, naye ni wakati inakuja wakati wa mauti, sakratul maut inafika. Anasema fa huwa inda hudhur al-ajali, ni wakati ajali yako imefika, mida yako imefika. Famata hadara ajalul insan, ikifika mida ya binadamu ikifika, waayana al-maut, na anaona mauti, lam tanfa tauba walam tuqbal minhu, hiyo mida tauba yake aweze akafaa na ikubaliki kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu imefika mida yake. Mida ambayo inatakiwa ni kabla, wakati uko uhai, uko na afya, Lakini sasa muda mtu ameona sakaratul maut akisema mimi natubu, mimi natubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hawezi kubali tauba yake. Inna Allah, na dalili yake ni hadithi Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, anasema Nabii Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, anasema inna Allah yaqbalu tawbatal abdi, Mwenyezi Mungu anakubali tauba ya mja ma lam yugharghir, ma lam yugharghir, kabla yani nafsi ijakuja hapa, ndio muda hiyo anaanza kutoa hiyo gharghara. Gharghara ni mtu, wakati mtu anatoa hiyo sauti ya mauti, nafsi yake inaanza kutoka sasa, haikubaliki. Yani biruhihi, yani roho yake inatoka saa hiyo hiyo mida haiwezi kubalika tauba yake. Na hadithi hiyo iko kwa Ahmad, rawahu Ahmad wa Tirmidhi pia, waqala hadithun hasan, na hiyo hadith ni sahih ama ni hasan. So ni mzuri mtu kama anaomba tauba akuje naye kabla nini? Kabla ijafika hii mida. Ikifika hii mida sasa tauba yake aweze akakubalika. Sasa wakati uko na afya, uko na mashallah, ndio unafaa kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali tauba yako. Wa mata saat tauba at-taubatu biijtima', na tauba ikikubalika mida ambayo imefika sharti yake, wa qubuliha maha Allahu dhalik, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini? Anakusamea, anakusamea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamea dhambi yako, anasamea dhambi yako. Na dhambi useme ni nyingi, kama ni nyingi, kama ni ndogo, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali. Anatuambia qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu anatuita na jina mzuri. Waambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ibadi, waja wangu, alladhina asrafu, wale ambao wamefanya israf kwa kufanya dhambi nyingi kwa nafsi zao, wasikuwe na kunut, wasikate tamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma yake wasikate tamaa. Mwenyezi Mungu yeye ndo anasamea dhambi zote, na yeye ndo anasamea na anapeana rahma kwa waja wake. Na hii aya pia inatupatia sisi tupate mashaallah rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama umefanya dhambi aina gani kubwa kubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubali tu, ili kabla isifike tu ile muda ambayo tulikuwa tumesema. Waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima. Hadith al-Qudsi pia anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Inshallah namalizia kwa hii hadithi ya Qudsi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema waja wangu nyinyi mnakosea usiku na mchana, na mimi nawasamea dhambi zangu zote zote. Fastaghfiruni, mniombe istighfar, aghfir lakum, nawasamea. Hadithi Muslim. Inshallah anasema wale ambao wanasikiliza, mkimbieni, badiru rahimakumullah bitaubati, tauba, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tauba. Kwa kila mtu anakosea, hakuna mtu akosei, kullukum takhtaun, kila mtu anakosea, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusamea sisi zote dhambi zetu. Tukimbilie kwa Mwenyezi Mungu, tukiwa tunaomba istighfar, tukiwa tunaomba atusamee, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee dhambi zote ambazo tunaifanya. Ya Hayyu ya Qayyum, Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimin wal muslimat الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Kwa mujibu wa Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutubu mara zaidi ya 70. Ningependa sisi Waislamu wote tuwe wenye bidii katika kutekeleza tauba ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusamehe madhambi yetu. Ningependa tuchukue fursa ya kuingia katika kitengo cha madrasa ili tupate kuwasikiza watoto.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Muda umetuishia katika ukumbi wa Kiislamu na itabidi nifungashe virago vyangu na kuchoropoka mpaka wiki ijayo biidhnillahi taala. Lakini kumbuka tunaweza kuwasiliana katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @ukumbiwakiislamuchannel1. Nami napatikana kama @officialrazaki. Tutumie maoni yako, mapendekezo yako na mambo yote ambayo ungependa tuwasilishe katika kipindi, na inshallah tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mpaka wiki ijayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.